Lakini kama umetumia dawa zako na wewe anatumia dawa, wewe unabaki vile vile wa kwako na wewe vya kwake. Lakini kama una nani, kila mtu hapa anapata maambukizi mapya. Lakini kama unatumia vizuri na wewe anatumia, wewe unabaki na zako zile pale hazitoki, na wewe unabaki vifubani vimelala, vimesinzia, havitoki, havitembei.
Sawa sawa.
Unaona?
Na bana, nikwambie tu kwamba mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa fire. Wanangu wamechill town nini, Donge na Twisted Maniga wanaamua kusikiliza au kusubiria kwamba FMC atamuuliza nini bana huyu jamaa. Mimi ninachomuuliza ni kwamba kuna maisha baada ya kukutana na vitu vyote hivyo, baada ya kukutana na ugonjwa kama huo, baada ya kuachana na mke wake, baada ya kuondoka Dar es Salaam, Dar es Salaam na kuja Arusha. Hivi kwa sasa hivi maisha yako yakoje? Yaani unaishije sasa?
Ndugu mtangazaji, Lifestyle
Lifestyle. Mtindo wa maisha.
kimaisha, ndio maana nakwambia, ndio maana nikakwambia, ndio maana nikasema pale usikate nani, unakuta na mimi nakata tamaa. Sometimes nakata tamaa. Kwangu kweli toka 2015 mpaka leo sijawahi kusimama kidete, unaona? Unakuta ndio hivyo hivyo naenda huko watu ndo wanipe, unakuta huyu ndo anipe 1000 au nini, unakuta mpaka mimi naweka, unajua mimi vituko vyangu, ukanipenda tuko nini, natumia ile bubu wa mchongo hapa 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 hapa, hata kama nakuomba naomba hela nini hapa hapa hapa, ukinipa afu nakwambia asante, niliona nitumie hivyo na nimeona nitumie ndio njia ili nipate kula, unaona. Unakuta baadhi ya watu wanitafuta kama hivi, unakuta mbuzi, japokuwa si 100%, mimi si mganga, naanza kumuonyesha mawili matatu, nikipenda ananiambia ni ya kweli, uliosema kweli. Mimi naomba tu kama ni kweli sema kweli, kama si kweli wewe kuwa mwazi kweli. Nikimtabiri anaamini, naambia sasa niendelee na shilingi 5,000 na vocha 2,000, mimi nitamaliza hivyo he dawa, naambia huko huko, ndio unamwambia, nampa mfano. Kwa mfano kama dawa nimekuambia shilingi 1,000, ndio mimi nakuelekeza unatumia hivi hivi. Ukisema labda nije mimi mwenyewe huko nikutengenezee yake, nampa mfano na nauli juu yako kwenda na nirudi, nije nile nilale mpaka siku naondoka. Na pale nimekaa sana, nitakuwa ni siku 3 4, nimemaliza kazi yako naondoka. Namwambia, utakuta namwambia dawa sio hizi za kuhangaika, dawa ni kisamvu. Unaona? Naambia nani? Naambia Ndulele kule Kandaziwa anaita
Na ngogwe chungu kandaziwa wanahitaji.
Mungu chungu.
Ngogwe chungu zile, ngogwe zile chungu chungu wanahitaji.
Hizi tunazo kula. Zile mimi nilikuja kujulia huku mambo ya dawa zile kwa sijui.
Mantole.
Unaona? Sasa unakuta naambia ndo hizo dawa, naambia nani na nani, naambia unakuja dawa ni mingi, naambia unaona mgomba huo, ile mizizi, ile maji, ile nani ndizi changa ni dawa. Unaona hivyo dawa ni kuna dawa ni tofauti. Unajua nani papai dume, ile mizizi ni dawa. Unajua nani maboga, ile yote kuanzia juu mpaka chini ni dawa.
Hivi ikatokea mtu sasa anatamani kukusapoti, mtu anatamani kufanya kazi na wewe. Hivi ni kazi gani ambayo unaweza ukajihusisha nayo kwa sasa hivi, ikiwemo labda biashara, au nisikutajie mimi, ni kazi gani ambayo unaweza ukajihusisha nayo ambayo inakuingizia kipato kabisa, ambayo unatamani kuwa nayo?
Mimi kweli mimi napenda kazi, unaona? Mimi napenda biashara, maana mimi talent yangu ni biashara. Ndio maana hata nikiwaga na vitu vidogo vidogo nikipata mtu akiniambia nenda kanuzie hivi, nikienda kwa masokoni wananijua napiga kelele ile nauza namshamsha mpaka nafahamika.
Au sio?
Huko masokoni Tengeru, Ngaramtoni, nani kwa Morombo, Kilombero nafahamika. Wananiita bubu wa mchongo, naenda staili zangu za bubu wa mchongo nauza, unaona, au sauti ya kupiga kelele, au siku nyingine naenda na muziki na nacheza, watu wanasema wewe comedy. Unaona, napenda sana biashara. Hata mimi nilikuwa naomba mtu atakayejitokeza akinifungulia biashara, mimi naamini nitasimama kidete, maana mimi na mtoto wangu anasoma ndio yuko kidato cha pili. Yaani sijui, yani hapa ndo sijui, na hapa sina mamake. Unaona, nilikuwa naomba tafadhali. Na kingine ambacho napenda sana sanaa, uigizaji. Nimeshajitahidi lakini sitoboi. Vituko vituko sana nimeona.
Natoa vile vituko comedy, watu wanisifia tu, kwani usiende kwenye sanaa? Kwani usiende? Sasa nitaenda, nitawapata wapi wao masuperstar? Nilipata tu namba ya superstar huyo Kingwendu, nikaongea naye akaniambia nitafute milioni 4. Sasa milioni 4 ni ndugu yangu nitapata wapi Kingwendu? Milioni 4 mtu mimi mwenyewe kula tu nikila tu mara tatu siku hiyo kwangu tu inakuwa tajiri. Yaani nile tu ugali, sijui dagaa, basi mimi tajiri, au mboga ya majani nikachukua nikala, mimi ndio sikio tajiri. Na asubuhi nimekunywa chai na kamkate kangu pale, sikio mimi tajiri. Na jioni tena nikala na ugali na mboga mboga ya majani, mimi tajiri. Sasa hizo milioni 4 nikaibe wapi? Niambie Kingwendu rafiki yangu, nikaibe wapi? Nihurumie Kingwendu.
Oh yeah, tisha sana. Wakati tunaelekea mwishoni bana, behind the camera ni mtu mzima Mr D. Alafu behind the mic on MIC ni mtu mzima FMC talented presenter. Bana, ukipita pale mjini YouTube unafanya kuandika tu Kiswahili YouTube, Kiswahili TV. Noma sana, unakutana na vitu kama hivyo hapo. Hivi ni fezea gani au ni ziaki gani ambao unakutana nazo mtaani au hujawahi kukutana na manyanyapalio yoyote yale?
Hiyo kwa sana silishazoea, alishapaka alishanizoea. Ni wakuta hata demu nini wao wanawake si nakupenda sijui nini, naambia mpende babako. Na unakuta wananiambia eti nani ndio maana una ukimwi. Nikamwambia mimi sina ukimwi. Hauna ukimwi wewe? Una ukimwi? Naambia mimi sina ukimwi, sijaambia na ukimwi, bali mimi na virusi vya ukimwi. Kwani ni ajabu? Unaona? Mbona unakuta pale mitaani wapo, mbona fulani yeye anao, mke wake ale bwanake ana. Haya, mbona na wewe yule ndugu yako bwanako nani yule ndugu yako yule kakako anayo? Kwani na mimi sijui mke wake ana? Wananyamaza kimya. Unaona, bora wanaishi vizuri, wanazaa. Sasa huu ni ugonjwa, na wengine ndo wanasupport kweli huo sio ugonjwa. Bwana, ugonjwa ni kisukari, kansa, pressure, sijui nini. Kaambia sio ugonjwa, ukijikubali sio ugonjwa, unaona.
Hivi unadhani kwamba kupitia hili swala ambalo uko nalo wewe limewezaje kukwamisha maendeleo yako?
Ndugu mtangazaji, tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2023, sitosahau siku ya Jumanne, hata pale ukutani kwangu nimeandika na mashahidi pale pale, hata ukija kwenda kufanya interview nao watakuhakikishia. Nilimeza, naona haya madawa haya, nilimeza zaidi ya 20. Ukata tamaa, nikasema mimi naondoka, nikaandika karatasi kaambia nimekunywa kwa ridhaa yangu, sijalazimishwa, nikaandika saini. Asikwambie mtu, kifo nilikuwa nakiona nachungulia hivi. Miguu nilishiwa humo, baada ya dakika ngapi nilishiwa humo, unaona humo? Miguu yani ikawa nakufa, naona hadi hali ya hewa inabadilika, namuona Israeli huyu hapa. Unaona ulishamwona mtoa roho? Namuona amesimama hapa anakuja kutoa roho.
Kwa hiyo ameshakuwa Zumaridi sasa. Kwa hiyo uko unamuona Israeli kabisa.
Kabisa huyu hapa. Nikaomba pale, nikamwambia Mungu nisamee, nikaanza kumkumbuka mtoto wangu anavyonipenda, nikaanza tena kuomba.
Kwa kike mzuri, mimi nitakuja kuwa mkwe.
Na yeye ni naona nampenda, unaona? Nampenda yule mtoto wangu mpole na ananipenda. Nikaona huyu mtoto huyu si atakuja kulia ile mbaya.
Hivi kuna tetesi fulani nilisikiaga, embu hizo nani. Kuna tetesi nilisikiaga kwamba kama ukiwa nanilia kuku wale wa kisasa wale.
Ndio hiyo. Hiyo ni kweli, ukiwapa kuku wa kisasa yanakuwa na miili nani, wananepa kweli, wanakuwa wakubwa. Ndio wengi wao wanachukua wanaenda kuwapa kuku.
Astaghfirullah. I say noma sana. Bana, the end of the day kwamba wote tutaenda kwenye udongo. Uwe mzima, uwe una, yani uwe mzima, usiwe mzima hapa. Au sio bana? Kwa sababu mimi najua mwanangu kuna watu ni wazima lakini umeshawafukia, si ndio?
Ngoja nikwambie, pale pale mtaani kwetu bora watu wengi mwaka huu wameondoka na mwaka jana. Unaona?